Naam, ulikuwa usiku wa aina yake, usiku wa vitasa unaweza kuita hivyo, ambapo kulikuwa na mabondia wakipigana kaza wa kaza usiku huu wa leo, lakini mtanange mkubwa ulikuwepo kati ya Karim Mandonga, ambao pia pambano hilo lilikuja kufutwa kwa taarifa ambazo tumezipata hivi sasa. Lakini ukiachana na Mandonga, pia kuna pambano la mwisho ambalo lilikuwa likimkutanisha Twaha Kiduku, bondia kutoka Morogoro, yeye akipigana na Abdo Halidi. Ndio lilikuwa pambano la mwisho. Lilikuwa pambano la mwisho. Katika pambano la kwanza la utangulizi kulishuhudia Shabani Ndalo kutoka Arusha amempiga Selemani Galile kwa point. Hilo lilikuwa pambano la mwanzo kabisa, Shabani Ndalo vs Selemani Galile. Na ukiangalia hapo pambano hilo Shabani Ndalo yeye aliweza kumpiga huyo bondia Selemani Galile kwa pointi. Pambano la pili la utangulizi lilimalizika kwa draw kati ya Karim Omar dhidi ya Mrisho Mzelela, ambao tulikuwa pambano la mwisho hilo, wametoka kwa draw kati ya Karim Omari dhidi ya Mrisho Mzezele. Hilo ndio lilikuwa pambano la pili katika usiku wa Vitasa Plus, ambapo pambano hilo limeisha ya kwa draw. Pambano lingine lilikuwepo kazi kati ya Maliki Deo kutoka Mwanza dhidi ya Bosco Bakari wa JKT. Imehitimishwa kwa sare na wao pia waliweza kutoka sare. Pambano hilo lilikuwepo pambano lingine nalo pia katika usiku wa vitasa. Kwa hivyo wao jamaa wameweza kutoka sare katika mapambano yale ya utangulizi. Pambano jingine lilikuwepo kati ya Halima Bandola alikuwepo amepigana na Nasra Msami. Hili pambano pekee la wanawake lilishuhudiwa Nasra Msami akimchapa kwa pointi Halima Bandola kutoka Mwanza. Ili hao walikuwa ni wanadada. Kwa hivyo pambano hilo nalo ni moja kati ya mapambano ya utangulizi katika usiku wa vitasa. Pambano jingine lilikuwepo kati ya Ibrahim Tamba vs Alberto Kienga. Alberto Kienga. Hapo ilikuwa ikiwa ni pambano la nne la utangulizi usiku huu, na Ibra Tamba amempiga kwa pointi Atro Kienga. Ni pambano la nne hili na Ibra ameweza kushinda pambano hili kwa pointi, ameweza kumpiga kwa pointi. Pambano la nne hilo ameweza kumpiga kwa pointi. Pambano lingine moja kati ya mapambano pia ilikuwepo show ilikuwa pambano lingine pia lilikuwepo ambapo katika usiku ule utangulizi kulikuwa na pambano jingine pia, mfano kulikuwa pambano kati ya Francis Mieyusho, yeye alipigana na Adam Lazaro. Katika lilikuwa pambano lingine la utangulizi nalo hili, mkongwe Francis Mieyusho amekula kichapo kwa pointi kutoka kwa kijana Adam Lazaro, pambano likiwa ni la raundi 8. Kwa hivyo Francis Mieyusho ameweza kupigwa na Adam Lazaro, pambano hilo limeweza kuisha hivyo, Mieyusho akipigwa kwa pointi dhidi ya kijana huyu kutoka huyu Adam Lazaro ameweza kumpiga huyu. Na pambano hili lilikuwa na raundi 8. Pambano jingine hapa ambalo tunaweza kutizama lilikuwepo pambano la Mandonga ambalo nalo pambano kati ya Karim Mandonga na dhidi ya Salim Katibu Ali lilifutwa kutokana na uamuzi mbovu. Hili pambano ambalo nalo lilikuwa la kuchekesha kidogo, lilikuwa na mambo mengi, udambu udambu mwingi wa Karim Mandonga, lakini mwisho wa siku pambano hilo liliweza kufutwa kutokana na kwamba halikuzingatia vigezo na halikuzingatia maamuzi bora kabisa ya mchezo wa ngumi ama mchezo wa boxing. Kwa hivyo pambano hilo limeweza kufutwa rasmi. Kwa hivyo taarifa zaidi nafikiri tutapatiwa hapo na wenzetu ambao ni wataalamu wa mambo hayo ya michezo na ngumi za kulipwa. Pambano la mwisho lilikuwepo kati ya Twaha Kiduku dhidi ya Abdo Khalid, ambapo pambano hilo lilikuwa na raundi 10 kwa nia mkanda wa mikwanda miwili ya WBO Super Middle Weight, mkanda ambao ulikuwa pia unawaniwa. Kwa hivyo Twaha Kiduku aliweza kushinda kwa kumtwanga Abdo Khalid kwa pointi. Kwa pambano hilo limeisha na yeye mwenyewe akisema huyu Abdo Khalid yeye amekubali kichapo Imekubali kupigwa na Twaha Kiduku. Kwa hivyo pambano hilo limemalizika na Twaha Kiduku kuweza kuibuka na ushindi na kuchukua mikanda yote miwili. Kwa hivyo ameweza kuchukua mikanda miwili ya WBO. Kwa hiyo ameweza kuchukua mikanda miwili ya WBO. Kwa hiyo hiyo ndio mfululizo wa mapambano hayo kwa usiku wa leo. Mapambano hayo kwa usiku wa leo, lakini pambano la Karim Mandonga dhidi ya mwenzake huyu Salim Katibu Ali, pambano hilo limeweza kufutiliwa mbali. Kwa hivyo katika ile listi ya mapambano lenyewe limetolewa kutokana na maamuzi mabovu. Kwa hivyo tuliona pia Mandonga akijaribu kupiga ngumi vizuri, lakini pambano hilo ndivyo lilivyo tena limeweza kufutwa. Pambano hili la Twaha Kiduku dhidi ya Abdul Halid ilikuwa pambano zuri la kutizama. Twaha Kiduku ni bondia mzuri, lakini pia Abdul Halid ni bondia mzuri, kwani tumeona pia Twaha Kiduku akijaribu kutafuta upenyo wa kujaribu kupiga mtu kwa KO, lakini imeshindikana kutokana na ubora wa kijana huyu kutoka pale Misri, ambavyo alivyokuwa na uwezo wa kupanchi na kukwepa. Changamoto ilikuwa kwamba yeye alikuwa hapigi ngumi nyingi, kwa hivyo yeye alikuwa hapeleki, yani hashambulii ngumi nyingi, kwa hivyo anatumia muda mwingi kukwepa, na kujaribu tu kuto kushambulia. Kwa hivyo Twaha Kiduku anastahili kushinda. Tumeona sasa ni pambano lake lingine lili anashinda pambano, aliweza kumpiga Shimanga, aliweza kumpiga pia bondia kutoka Kongo na sasa ameweza kumpiga tena bondia kutoka Misri. Kwa hivyo unaweza kuona Twaha Kiduku amekuwa bora zaidi katika mapambano yake hivi karibuni, takriban mapambano matatu ameweza kushinda toka mpige Dullah Mbabe. Tumeona Twaha Kiduku amekuwa akiendelea kuimarika na kuweza kushinda mapambano yake. Kwa hiyo leo ni pambano jingine pia ameshinda katika mapambano ambayo amepigana, kwa hivyo ameweza kushinda. Amepigana bondia na mwenye umri mdogo, ana miaka 21, yeye Twaha Kiduku akiwa miaka 30, lakini kwenye boxing hiyo haijalishi. Kwenye boxing kinachoangaliwa ni uzito. Mnapigana uzito gani? Hiyo ndio jambo la msingi. Mtu anaweza kumpita miaka 10 lakini uzito mkawa mko sawa, au yeye akakupita katika uzito. Kwa hivyo ndio vitu vya msingi ambavyo vinatizama. Kwa hivyo huo ndio ulikuwa usiku wa vitasa kutoka hapa Real Media. Sisi hatuna cha ziada, tukutakie siku njema, lakini pia tukukumbushe usisahau kusubscribe channel hii ya Real Media popote pale ulipo, na ukisha subscribe basi bonyeza alama kengele ili kuweka notification on, kwa maana kwamba kila taarifa tunakuletea basi kila taarifa tunayoweka basi wewe utakuwa wa kwanza kupata ikiwa kama umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Tukutane tena tarehe 30, kutakuwa na mapambano mengine. Moja kati ya pambano kubwa na ni Ibrahim Class, naye atapigana na bondia kutoka nje ya nchi. Kwa hivyo Ibrahim Class kila mtu anamjua, watu wadau wa ndondi nafikiri mnakuwa mnamfahamu. Litakuwa pambano kali kweli kweli, lakini kutakuwa na mapambano mengine pia ya utangulizi. Kwa hiyo tukutane siku hiyo tarehe 30 mwezi huu. Lakini pia uendelee kutufuatilia katika taarifa zetu zingine. Kwa sasa bye bye na tukutakie siku njema. Siku njema.